Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto sijui pa kumpeleka.
Wewe unaenda wapi na hilo begi lako?
Afadhali nimekukuta. Ndio nimekuja hapa na mabegi yangu nyumbani kwako.
Hivi una akili timamu? Yaani unajisikia unachokizungumza? Eh? Naomba nisikilize. Naomba beba haya mabegi yako urudi huko ulipotoka.
Nina mimba yako ndio maana nimekuja hapa kwako.
Unajua hiyo michezo unaoletea mimi mwenyewe nishacheza kitambo unajua. Yaani wewe usijifanye mtoto wa mjini. Yaani ulipolalia wewe mimi ndo nilipoamkia. Sio, umenielewa? Naomba beba hilo begi lako urudi huko upeleke huo mzigo kwa aliyekupa. Sio, umenisikia?
Mimi hapa kwako ndo nishafika. Siondoki, sibanduki, tutagandana humo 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 ndani humo. Humu siondoki.
Oh, unajua nini? Usije ukanitafutia kesi unajua. Yaani hapa ninavyokuambia hapa na mama mtu wangu anakuja kukaa humo ndani. Kwa hiyo mimi au huo upumbavu unaoniambia wewe mimi sikuelewi unajua. Yaani usije mwisho wa siku ukaja kunini niharibia mahusiano yangu unajua eh.
Huyo mpenzi wako mwambie tutagandana humu humu ndani na mimi siondoki, ndo nishafika hapa. Sasa nataka nikuoneshe kwamba mimi chizi au taira humu ndani siondoki. Umeona kikilago hiki kinaingia humo humo. Huyo mpenzi wako kama kuja haja ndio tutagandana hapa hapa nishasema. Afu nimuone kama anakuja hapa nitamuonyesha show. Nimemaliza. Sina muda wa kuongea na vipi. Karagosi.
Oya. Oya, unajua unachokifanya unajua.
Wewe utajijua mwenyewe, mwana niache. Na humu ndani ndo naingia.
Unajua utakuja kunipa kesi unajua. Unajua una
Humu ndani mimi nakaa na naingia na siondoki, ndo nishafika. Tuone unatakaje. Unataka mimi ndo nataka.
Ah, umenisikia wewe? Oya wewe. Humu ndani unatoka labda.
Bwana, nimekukuta hapa. Shogangu, nina ubuyu.
Ubuyu gani tena?
Yaani huko nilikotoka huko. Hey, mazito nataka ujione mwenyewe, sitaki nikusimulie.
Kuna jipya gani?
Yaani nataka twende tu ukajionee mwenyewe.
Ni sawa shoga yangu, ni kama pale kwangu. Kama kuna mtu anasumbua, kwa nini usiniambie?
Shogangu, yaani mimi sitaki kuwa mbea, unajua eh? Kama unavyonijua. Sitaki pale nikifika tuonekane. Ndio maana nitaka sikwambie, tutaka pale uonekane wewe mwenyewe. Twende basi ukajionee shogangu.
Sawa, naweza nikaenda, mimi nitaenda mwenyewe nikaone. Lakini mimi nimekuweka wewe pale kama mwangalizi wangu.
Mimi naona unanichelewesha muda bana.
Shoga yangu na wewe kwa.
Dada za saizi.
Salamu.
Samani.
Bila samahani.
Mimi nilikuwa namtafuta mtoto mmoja hivi. Mweupe mweupe kidogo hivi, kifupi hivi. Nimetoka nacho huko chini, ni mwanangu mimi. Sema nilipofika hapo kati nikajisikia haja. Nikabidi nimweke pale njiani, mimi nikaingia msituni kidogo kwenda kujisaidia. Nilipotoka kule kufika pale mtoto simuoni. Sasa nikajua kusema ni hali labda anacheza cheza, huenda kafika hata maeneo ya huko, maana nimeona nyumba ni jirani. Hivi hujanionea huyo mtoto?
Hapana, sijamuona.
Ni mweupe mweupe hivi lakini wa kike.
Sasa sawa. Nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Kutoka nyumbani mimi mke wangu namjua. Yaani mke wangu ni mkorofi mno. Na mke wangu nikisema nimpelekee mtoto, anaweza kaisema mimi na mwanamke mwingine nje nimemzalisha, alafu kanipelekezea mtoto nimpeleke nyumbani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Umchukue mtoto alafu kae naye kwa sababu wewe.
Nimekumbuka. Kuna kaka mmoja alikuja, alisema ameokota mtoto. Akaja naye mpaka hapa.
Samahani dadangu, huyo mkaka yukoje ukoje yani? Huyo aliyombeba mwanangu yukoje ukoje?
Kaka mfupi, mnene hivi kidogo.
Na ameelekea wapi dadangu?
Hapana, mimi nilimwelekeza tu aende kwa mjumbe. Namba hakuniachia.
Dadangu, sasa utanisaidiaje dadangu? Asante dada.
Haya, karibu.
Wewe kwani nilikwambiaje? Kwa hiyo umeona ndani nimefunga, umeamua kuja kulala hapa. Na nikakwambia leo mo jikoni.
Sawa. Mbona nimwagia mchanga?
Nimeshakwambia hivi, kama unataka kuendelea kuishi hapa, toa hela ya kodi. Na kama uwezi, sitaki ukuone ukikanyaga hapa.
Ni kweli. Lakini nimeshindwa. Yaani nimeshindwa kupata kabisa hiyo hela. Na vile vile nimekosa sehemu ya kulala. Ndio maana nikachukua jukumu la kuja kulala hapa jikoni.
Hivyo unakielewa unachokiongea? Hapo ulijenga wewe? Ile banda sio lilikuta? Ili jiko sio lilikuta? Kwa hiyo nimeshakwambia. Sitaki kuongea sana. Sitaki kukuona katika mazingira haya mpaka utakapotoa hela ya kodi. Na hiyo utakuwa umenielewa. Na nahitaji uondoke sasa hivi. Ninapoongea hapa nahitaji uondoke sasa hivi.
Sawa. Mko na roho kibinadamu. Yaani mimi kulala kwangu hapa ni kujipanga tu.
Kwa hiyo umezunguka mabanda yote, umeona hapa ndio pakuja kulala, si ndio? Ninachohitaji, naomba utoke sasa hivi. Na kama unataka kwenda kulala huko kwenye jiko hili.
We Sara. Ina maana akilala jikoni unazulika na nini huyo?
Eh? Kwako ni jiko, kwangu ni nyumba.
Hata kama hilo si ni jiko hilo. Eh? Kwani akijifadhi hapo kuna ubaya gani? Mbona una roho mbaya sana we dada?
Nimeshakwambia hivi, kwako ni jiko, kwangu ni nyumba. Halafu na kwa nini uniingilie kwenye mambo yangu? Wewe si mpangaji tu. Na kama vipi, unaweza ukamchukua mkaondoka wote.
Hata kama unachokifanya sio kizuri.
Halafu kwa nini unapenda kuniingilia kwenye mambo yangu? Wewe ni mpangaji tu. Na kama babako na mamako wangekuwa wamejenga, ungeishi kwenu. Na kwa nini ulikuja kupanga kwenye nyumba yangu?
Sasa babangu na mamangu angejenga hiyo nyumba yako, ungempangisha nani?
Wapangaji ni wengi sana na sio wewe tu.
Acha kuwa na roho mbaya. Ndio.
Ndio nishakwambia. Sihitaji kuona kwenye nyumba yangu. Na wewe kodi ikiisha uondoke. Na wewe nimeshakwambia ondoke. Kwa hiyo nisikie au? Bana ondoka, sitaki kuongea sana mimi.
Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto sijui.
Sitaki nikuone ukileta tena miguu yako hapa. Nitakacho kufanya. Naondoka.
Sijui baba yake, naombeni msaada ndugu zangu.
Karibu kakaangu.
Asante mama mjumbe.
Nikusaidie nini?
Mama mjumbe, mimi nimetoka mtaa kati pale. Nimepotelewa na mtoto. Nilikuwa nimetoka naye huko chini. Nimekuja paka sehemu moja hivi kwenye kichaka. Nikamwacha mara moja pale. Nikaenda kujisaidia. Hivyo yule mtoto nikahisi kama katika mazingira ya kucheza cheza, huenda kwamba amecheza katika nyumba za pale jirani. Hatimaye yule mtoto sikumuona tena, nikabidi niulize maeneo ya pale, wakasema hawakumuona pia. Ila walichonishauri kusema kwamba nije kwako, labda hamna mtu yeyote aliyomwogota mtoto, labda umesikia kwamba kuna mtoto anazagazaga, ili nipate mwanangu.
Kwani tangu upotewa mtoto na muda gani?
Ni siku kidogo.
Nilipita pale juu kichakani. Wakati napita nikasikia sauti ya mtoto akiwa analia. Kwenda kuangalia nikamkuta mtoto. Nikachukulia tu ni kawaida. Lakini wakati nikitembea mtoto akawa ananifuata. Umeona? Sasa katika mtoto ananifuata, siwezi kuangalia hivi mtoto labda kama ana watu, lakini watu wakaa hana. Nikajaribu kuangalia angalia watu wa karibu pale, lakini kila mmoja nikimuuliza anasema huyu mtoto amfahamu. Lakini kuna mdada mmoja alinielekeza kwa wewe ndio mjumbe katika mtaa huu. Kwa hiyo mimi shida yangu kubwa, mimi nimekuja tu hapa ili niweze kupata ufumbuzi kuhusiana na mtoto.
Kakaangu, hiyo sijasikia.
Sasa mjumbe, mimi nilikuwa naomba, kwa sababu mimi sikai huku, nilikuwa naomba huyo mtoto uweze kukaa naye ili kama mtu aina yoyote akijitokeza hapa ili uweze kumpatia mtoto wake.
Oh, kakaangu, nitakudanganya. Kusema nibaki na huyu mtoto nitakudanganya. Sababu mimi mwenyewe nina mambo mengi. Kama unaona sasa hivi kuna uchaguzi, naamka asubuhi sina mtu hapa nyumbani kwangu, ninaishi mimi peke yangu. Huyu mtoto anahitaji uangalizi na mimi hapa naishi peke yangu. Hapa cha kukusaidia kakaangu, huyu mtoto ondoke naye, ila uniachie tu mawasiliano yako. Kama atajitokeza mtu anahitaji mtoto au kapoteza mtoto, mimi nitampatia. Kuna siku alikuja kijana hapa kabebelea mtoto. Sasa tunajua sisi wenyewe wajumbe mambo yetu mengi, tulikuwa na uchaguzi. Sasa alipofika akasema anaokota mtoto bondeni kule. Kulingana na ubize wangu, nikamwambia kwa kweli siwezi kubaki na mtoto, maana dai aniachie mtoto nikae naye. Nikamwambia siwezi kubaki na mtoto maana mimi na mambo mengi afu naishi peke yangu.
Mama mjumbe, huyo mkaka yukoje yani?
Subiria nikufuatie. Mawasiliano hapa. Sasa unaweza kaenda kufanya naye mawasiliano, unaweza kumpata mtoto wako.
Asante sana mamangu. Asante sana. Umenisaidia pakubwa sana mamangu.
Hiyo ndo kazi yangu, kuwasaidia wanajamii.
Asante. Acha mimi nikamtafute mamangu.
Sawa.
Mamjumbe.
Nakusikia.
Za siku nyingi sana.
Nzuri tu, sijui hiyo.
Safi tu. Kikweli nikwambie tu kitu kimoja. Toka nimekuwa na yule mtoto maisha yangu yamebadilika sana.
Kwa nini?
Nimekuwa tu mtu ambaye sijui future yangu ni ipi. Nimekuwa ni mtu ambaye sijielewi. Yaani kila siku napata matatizo kupitia yule mtoto. Hata kama nikienda kutafuta kazi, kazi wananifukuza. Kwa sababu wanashindwa kunipa kazi kwa sababu yule mtoto nipo naye. Na mimi sina mtu wa kuweza kumwachia.
Lakini mtoto ni baraka. Huwezi jua Mungu akakupangia nini kupitia yule mtoto. Kila kitu kinachotokea hapa duniani kina sababu.
Kwa baadaye akawa msaada mkubwa kwenye maisha yako. Mimi naamini kuna kitu kizuri kinakuja. Kinachotakiwa wewe na uvumilivu tu.
Nishakuwa na uvumilivu sana. Lakini mjumbe, basi tu. Yaani umri wangu nilikuwa nao mimi ulikuwa sio kuishi kama chokola. Mengine ni siri yangu, siwezi nikakwambia.
Sikiliza kijana wangu. Hapana. Ukiona majaribu yamezidi, ujue mafanikio yako mbele yako.
Sawa. Nimekuja mara ya mwisho tena. Hivi hakuna mzazi wake wa aina yoyote ambaye ashakuja tena hapa kuulizia, au hata ndugu yake huyo mtoto?
Umenikumbusha kitu. Jana tukaja baba mmoja hapa. Kwa maelezo yake yanafanana kabisa na yale maelezo yako ulionielezea ile siku. Moja kwa moja yule ndio baba wa mtoto. Nikampatia namba za simu, hajakutafuta.
Mjumbe, yaani unazungumza kwamba huyo kijana ni nani?
Yaani hilo limeisha, watu wasiwaze kwa sababu nimeshampatia namba. Atakutafuta.
Mjumbe. Mjumbe kweli?
Kweli kabisa.
Ai, mjumbe ana furaha kweli. Mjumbe. Nafurahi sana mjumbe. Maana yani nikifanya hata hivi ni shida tu. Yaani mtoto akishauri kwa wazazi wake, ni shida zimeisha yani. Mjumbe, nafurahi.
Papa, nafurahi kwa kubadilika. Umeacha pombe, umekuwa kijana mzuri.
Mina, pia hata mimi mwenyewe nashukuru sana kutoka katika hali ambayo nilikuwa nayo. Maana kabisa fika kabisa nilikuwa najiona ni mtu ambaye nimepotea kabisa. Na pia nikajiona ni mtu ambaye tofauti kabisa na binadamu wenzangu. Maana nilikuwa ni mtu wa kulala baa, wa kukesha vilabuni, hatimaye hata kula kwangu kukawa kwa shida. Na yote hii ilichangia baada ya kuondoka mke wangu na kuniachia mtoto. Sema nashukuru. Wewe ndio uliofanya kwamba mimi nibadilike. Pasina kuwa na wewe, sidhani ningekuwa katika hali gani. Nashukuru sana Amina. Maana pasipokuwa na wewe wala nisingekuwa mazingira kama haya. Nitangulize tu shukrani za dhati kwako, maana wewe ndio umechangia kiasi kikubwa sana kunibadilisha. Hivyo basi si kwamba ushangae, wewe ndio uliofanya kazi hii.
Mapenzi acha nilewe pombe.
Mina, vipi mbona unaniangalia hivi? Kuna tatizo?
Hapana. Najua mimi nakupenda.
Pesa zangu nakupenda pombe. Pombe.
Unanipenda? Wewe unanipenda mimi?
Ndio.
Mina, kuwa serious basi, acha masiara.
Nipo serious ndio.
Hebu acha masiara basi. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi akili yangu sasa hivi yani haisense kabisa katika mapenzi. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Yaani akili yangu kwa hivi sasa haisense kabisa katika mapenzi. Yaani akili yangu sasa hizi inawaza katika kumtafuta mwanangu. Maana tayari nishapata namba aliyomuokota mtoto wangu. Hivyo basi ninachokifanya hivi sasa, Ni kumpata mwanangu tu. Na kingine, nikishampata mwanangu niweze kupata kazi, maana sitoishi hivi hivi basi na kuwa na kazi. Kwa hilo naomba unielewe.
Hata kama basi naomba hata unielewe hata kiduchu tu papa.
Mina, nikishampata mwanangu nishughulikie swala moja tu la mimi kupata kazi, maana sitoweza kukaa hivi na mtoto pasi na kuwa na kazi. We mwenyewe unajua kwamba sina hili wala lile. Leo hii uniingizie masuala ya mapenzi. Mina, siko tayari. Mimi najua wanawake ni wale wale.
Sawa, hata kama nilifanyia hivyo. Ila wanawake tunatofautiana papa tabia. Mimi sipo kama hivyo unavyomaanisha au unavyonitazama, sipo hivyo. Nipe nafasi hata kidogo papa.
Mimi nimekwambia niache. We vipi? We ni mtu wa namna gani? Usionielewa.
Mapenzi acha nilewe pombe, we ndo mke wangu pombe. Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto sijui